Tufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Zanzibar Leo, lina habari kubwa inayosema demokrasia yakamilishwa, umma wajitokeza kufanya maamuzi, kura zapigwa kwa amani na utulivu. Habari nyingine katika gazeti hili linasema ZSTC kilimo za pania kulifufua zao la karafuu, watoto wengi hupata ujauzito wakiwa likizo. Na katika gazeti la Habari Leo, Wazanzibari waamua uchaguzi wafanyika kwa amani, Shein ajitabiria ushindi wa kishindo, Hamadi Rashid akamia umakamu wa rais. Habari nyingine, JK kumwachia Magufuli wenyekiti CCM Juni, Sendeka ateuliwa kuwa msemaji wa chama, polisi da wachunguza mwandishi aliyetekwa. Na rais mstaafu Jakaya Kikwete ashiriki mkutano wa uandishi wa katiba ya Libya. Gazeti la Jambo Leo, wameamua Zanzibar. Na habari nyingine anasema aliyewania urais CCM aponda uteuzi wa ma-RC. Kinana wanaorejea CCM wachunguzwe. Na tukiangalia gazeti la Uhuru, marudio ya uchaguzi Zanzibar, amani ya tawala. Dr. Shein ataka wananchi kutokuwa na hofu. Hamadi Rashid asema waliosusa hawana madhara. Habari nyingine, Sendeka ateuliwa msemaji CCM, Dr. Magufuli kukabidhiwa chama mwezi Juni. Sugu aingia matatani kwa kukiuka taratibu. Na tukiangalia gazeti la Nipashe, Zanzibar kimya, Pemba wajifungia ndani, askari waranda mitaani, maduka yafungwa, shughuli za simama, wachache wajitokeza kupiga kura, wachambuzi watoa ya moyoni, Shein aahidi ushindi wa kishindo, CCM yaongoza. Habari nyingine, Maalim Seif, hatima ya Zanzibar iko mikononi mwa CCM. Watatu wakutwa wamenyongwa gesti, na waziri wa Magufuli alitumia mawe matatu kushinda ubunge. Polisi, mwandishi aliyetekwa amepatikana. Gazeti la Mtanzania, Pemba wazira, Unguja wachechemea. Habari nyingine, watu watatu wachoma moto gesti mkoani Mbeya, na kashfa ya rushwa ya nyemelea bunge. Christopher Ole Sendeka apewa usemaji CCM. Na katika gazeti la Raia Tanzania, uchaguzi Zanzibar, Dr. Karume aibuka ghafla apiga kura, agoma kuzungumza na waandishi wa habari. Amani ya tawala Zanzibar, Himid bado yupo ndani. Mkwara wa Magufuli wa tikisa. Na tukiangalia gazeti la Tanzania Daima, Nape ang'oka CCM, Sendeka achukua nafasi yake. Zanzibar kweupe, maelfu wasusia kupiga kura vituoni, rais mpya kuapishwa Alhamis. Na mwandishi Salma apatikana, sakata la upangaji matokeo FDL ngoma nzito. Gazeti la Daily News kwa upande wake lina habari kubwa inayosema Zanzibar yaamua tena kwa amani, Magufuli kuchukua uwenyekiti wa CCM mwezi Juni, na Kikwete aitisha sababu na suluhisho za kufufua, ni katika kufufua mazungumzo ya kuandikwa kwa katiba Libya. Tukiangalia gazeti la The Guardian, marudio ya uchunguzi, kumradhi, marudio ya uchaguzi, kwa nini nahofia mabaya zaidi kwa Zanzibar, asema Maalim Seif. Mawasiliano, Tanzania sasa ina watumiaji wa simu za mkononi takriban milioni 40. Habari nyingine inasema serikali ya mwondoa mwanadiplomasia wa zamani wa Korea Kaskazini. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la The Guardian ambalo lina habari inayosema hat-trick ya Cheche yaiangusha Bidvest Wits, na mkuu wa mkoa wa Iringa kuwa mgeni rasmi katika shindano la ndondi lisilo la ushindi. Mwanamuziki Claire atoa singo. Na tukiangalia gazeti la Daily News, habari kubwa anasema Azam yajipanga kuchuana na Esperance, na Varma ashinda mchuano wa mchezo wa gofu wa mwezi huu. Moshi yanogesha ligi ya Challenge ya mchezo wa darts, na Mourinho asaini mkataba wa awali na Man U. Gazeti la Tanzania Daima, asanteni kwa kuja. Azam yajipigia nje ndani, Bidvest sasa uso kwa uso na Esperance.
Sakata la upangaji matokeo FDL ngoma nzito. Gazeti la Raia Tanzania, Azam ya takata, Nape atoa angalizo. Yanga ya saka watatu APR, kocha alia na kiwango. Gazeti la Mtanzania, Azam yaituliza Bidvest yavuna mabao 7 na habari nyingine inasema Mourinho tayari kimeeleweka Man U. Watano kuhojiwa upangaji matokeo FDL, kocha Mayanja ubingwa lazima Msimbazi, Pluijm aisukia mipango Al Ahly. Gazeti la Nipashe, Azam FC kama Yanga ni baada ya timu hiyo kufuzu hatua inayofuata ya kombe la shirikisho Afrika. Kocha Jackson Mayanja aishukia TFF. Gazeti la Uhuru, Azam yavuka kiulaini, yaiondoa Bidvest kwa jumla ya mabao 7-3 kuvaana na Esperance ya Tunisia. Gazeti la Jambo Leo, Azam yaiua Bidvest kuivaa Esperance. Wachezaji Simba wampa raha Mayanja. Gazeti la Habari Leo, Azam nayo yanoga, Kipricheche afunga mabao 3. Stars yaondoka kwa mafungu, Pluijm alia na washambuliaji wake. Gazeti la Zanzibar Leo, Azam mikononi mwa Esperance ni baada ya kuitupa nje Bidvest. African Sports, ngoma ngumu VPL, Stars ya enda Chad kwa mafungu. Gazeti la michezo la Championi lina habari kubwa inayosema Yanga ya nasa siri 5 za Al Ahly. Al Ahly yaja daa na kocha wa Ajax Pluijm asema hana wasiwasi. Kocha APR adai Yanga Sports Club itawafunga Waarabu. Kiza hafai hata kidogo, ni rekodi juu ya rekodi. Mourinho asaini mkataba Man United. Azam ya wachinja vibaya wa South. Dalali aushikilia ubingwa Simba Sports Club. Gazeti lilo la Championi katika ukurasa wake wa nyuma, Rashford ayua Man City, kimenuka tena Arsenal. Tukimaliza na gazeti la Bingwa, Ngoma the Fighter, kiwango chake cha watisha Al Ahly waondoka na jina lake. Virusi hatari kwa Yanga, sababu 9 za ushindi wa Simba. Ligi kuu England inavyozidi kunoga. Gazeti hilo la Bingwa katika ukurasa wake wa nyuma, dili Mourinho kuchota pauni milioni 15 Man United asipopewa mkataba. Rashford ayua Man City, Barcelona ya banwa, Liverpool ya chapwa.